Nadhani hata wewe pia unaweza kuwa ni shahidi, katika miaka 4 5 iliyopita kumekuwa na ongezeko kubwa sana la content creators na influencers, na labda ikafika point ukajiuliza ni kwa nini. Hata wewe pia ni influencer lakini hujai kujua tu. Hivyo ishawahi kutokea point kwamba umevaa nguo fulani au let's say umenunua bidhaa fulani na mtu au watu wakakuuliza, hey, hii bidhaa yako umenunulia wapi? Au hii nguo nimeipenda, umenunulia sehemu gani? Hiyo nayo ni influence. Tunaposema influencer tunamaanisha nini? Influencer ni mtu ambaye anamuinfluence mtu kufanya kitu fulani. Let's say umevaa nguo fulani, mimi nikaipenda, nikatamani kufahamu hiyo nguo umenunua sehemu gani, na mimi nikaenda hiyo sehemu kaenda kuni umeniinfluence kwanza kwamba nikivaa hiyo nguo nitapendeza. Alafu cha pili umeniinfluence kwamba sehemu sahihi, sehemu uliyoenda kuinunulia hiyo nguo ni sehemu sahihi, na mimi pia naweza nikaiamini kwenda kuinunua. Hiyo ndio maana halisi ya kuwa influencer. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hata wewe pia ulishawahi kuwa influencer lakini hujawahi kujua. Katika video hii ya leo tutaweza kueleza ni kwa nini mwaka 2024 ni mwaka sahihi wa wewe pia kuwa content creator au ukawa ni influencer katika namna mbalimbali. Hizi ni za sababu ambazo nadhani zinaweza kukushawishi na kukupa sababu ya kwa nini kwamba hata wewe pia leo unaweza ukawa content creator. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya tabia za watazamaji. Hii ina maana gani? Tukirudi nyuma kidogo, let's say miaka 10, 15 iliyopita, njia moja ambayo tulikuwa tunaitumia watu wengi katika kupata maudhui ni njia ya TV. Mara nyingi unakuta familia, let's say ikifika Jumamosi wote tunakaa chini tunaangalia maigizo kwenye TV. I'm sure bado hiyo kitu inaweza kuwa inaendelea, lakini hauwezi kulinganisha na miaka 10, 15 iliyopita. Watu wengi sasa hivi mifumo ya utazamaji wa maudhui umebadilika. Watu wengi kutokana na ukuaji wa teknolojia, vifaa vingi vya kielektroniki kupatikana kwa urahisi na kwa bei cheap sana, kumeweza kuwafanya watu wengi kuwa na uwezo, kuwa na access ya kuweza kutazama maudhui katika njia mbalimbali. Mfano mzuri ni simu tunazozitumia, smartphone au simu janja. Watu wengi sasa hivi kumekuwa na ongezeko sana la watumiaji wa simu janja ambao sasa watu wengi maudhui wanayapata kupitia simu zao. Yeye kukuta mtu amekaa chini anawasha TV kuangalia maudhui ni kitu ambacho ni nadra sana. Na hiyo pia naweza kasema inachangiwa kulingana na mbadiliko wa maisha tunayoishi sasa hivi. Sasa hivi tupo na maisha ambayo ni kila mtu yuko busy, yuko busy. Kwa ile muda kukaa kuangalia maudhui kupitia TV. Sasa muda mwingi maudhui anaangalia kupitia katika nini? Katika simu, katika laptop au katika njia zingine, lakini mostly watu wengi, maudhui wengi watu wanaangalia kupitia simu. Sasa hivi kumekuwa na online TV nyingi. Kuna mtu anataka habari. Sasa hivi kuna online TV nyingi ambazo mtu anaweza akaingia akaswitch akapata habari mbalimbali. Kama ni maigizo, sasa hivi kuna maigizo mbalimbali ambayo watu wanarusha kupitia YouTube, au sasa hivi kuna comments nyingi ambazo watu wanazifanya mtandaoni. Kwa mtu nilikuta mtu ana spend almost 5 hours. Isha kutokea sometimes mtu una spend 5 hours una scroll, una scroll, una scroll, unaangalia memes, unaangalia nini, maigizo. Yote hayo ni maudhui ambayo watu walipoteza muda wao kuyatengeneza na kuweza kuyashare mtandaoni. Kwa hiyo pia hiyo nayo inaweza nikasema ni sababu ya kwanza ya kwa nini sasa hivi hata wewe pia una nafasi ya kuwa content creator, na content creator ambao unaweza kutengeneza maudhui ambao mwisho wa siku yakakufanya ukawa influencer. Yaani ukatengeneza maudhui ambao mwisho wa siku yakamuinfluence mtu kufanya kitu fulani. Sasa hivi kwenda kwenye nyumba ya mtu au kufika kwenye familia ya mtu kukuta ana router ni kitu cha kawaida sana. Yaani kitu ambacho naweza nikasema matumizi ya internet yamekuwa ni moja ya mahitaji muhimu mtu kuwa nayo. Kuna wakati mwingine unakuta mtu hawezi kumaliza siku bila kuwa na internet. Yaani hawezi kukaa siku nzima bila kuwa na bando la internet. Yaani atafanya vyovyote vile. Miaka ya nyuma ambayo tulikuwa nayo kwamba mtu kuingia YouTube kuangalia content let's say masaa mawili akihofia bando lake, hicho kipindi kinaenda kuisha. Naweza nikasema na kuja kufika miaka 5 6 baadaye tunakuwa katika point ambayo vifurushi internet itakuwa zimeshuka sana, upatikanaji wa internet kwa Tanzania nchini kwetu, watu wengi watakuwa na uwezo ku access internet kwa gharama ambazo ni nafuu sana, ambazo zitaweza kuwasaidia watu wengi kupata maudhui kwa urahisi zaidi, ambayo pia hiyo nayo pia inaweza kuwa ni sababu ya kwa nini wewe ukawa content creator. Na sidhani kwamba unaweza ukaniambia kwamba huna kitu cha kucreate. Si kweli. Kama wewe shida yako ni kuonekana mtandaoni, hutaki kuonekana, unaweza kutengeneza maudhui ambayo uonekane. Unaweza ukawa unafanya voice overs. Watu wengi wanatengeneza maudhui mengi na wana followers wengi na tuwafahamu. Kitu kikubwa tunachokifahamu ni sauti zao. Hatuwahi kuwafahamu wala nini. Kwa kama shida yako wewe shida ni kuonekana, unaweza ukatengeneza maudhui ambayo huonekani, ukawa unatengeneza maudhui unafanyia voice over, na hayo ndo ambayo watu wengi wanafanya. Lakini pia huwezi kuniambia kwamba huna kitu cha kushare. No, nitakataa. Yaani mtu ambaye anaweza kuniambia kwamba hana kitu cha kushare ni mtu ambaye anaweza kusema si ni mtu gani. Kwa sababu kila mwanadamu ana kitu anachokipenda. Yaani ana interest ya kitu ambacho anakipenda. Inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa ni chakula, inaweza kuwa ni teknolojia, inaweza kuwa ni magari, inaweza kuwa ni nini. Kitu chochote kile ambacho wewe unahisi wewe unakipenda.
Unapenda, yani kitu ambacho unaweza hata ukilese mtu akikuweka hapo mbele ukielezee, hautahitaji kwenda kusoma kukielezea. Yaani kwamba hicho kitu umesha ki-experience muda mrefu mpaka imefika point kwamba una kitu au una maudhui ambayo unaweza ukashare na watu bila hata kwenda kusoma. Kwa hiyo let's say unaweza kuwa ni mpishi, unaweza kuwa ni mshonaji, unaweza kuwa ni mtu yoyote yule, unaweza kutengeneza maudhui kushare na watu. Sababu nyingine ni ukuaji wa teknolojia katika upande wa vifaa vya kucapture maudhui. Hapa tunasema simu na vitu vingine. Zamani kusema kutengeneza maudhui ya let's say una maudhui ambayo utaenda kuyapost YouTube, most of the time mtu kitu kinachokuja kichwani lazima uwe na kamera. Lakini sasa hivi tupo katika karne ambayo tuna simu ambazo zinaweza zikashuti matukio makubwa na kwa quality kubwa. Mfano mzuri tu ni simu ya iPhone. iPhone sasa hivi zina uwezo hata kushoot quality ya ProRes. ProRes ni quality au ni codec ambayo zipo katika mfumo wa kamera zile ambazo ni high end. Kamera ambazo zina capture matukio, yani let's say zinatumika na ma professional directors katika kucapture Hollywood movies kubwa kubwa. Lakini hiyo teknolojia sasa hivi unaweza kuipata katika simu. Simu za kawaida tu ambao watu wengi wanazo, especially za iPhone kuanzia iPhone 10 na iPhone 10 kupanda juu. Zote hizo ni simu ambazo I'm sure unaweza ukazitumia kutengeneza maudhui mazuri na watu wakakuelewa. Kwa hiyo unaweza kusema tena sababu nyingine ambayo unaweza kusema kwamba ya kwa nini uwe content creator mwaka 2024 ni kwamba vitu vyote ambavyo vinavyotumika katika kutengeneza maudhui unavyo tayari mkononi mwako. Ni swala tu ya kujua ni namna gani uvitumie na katika njia ipi utumie. Mfano mzuri ni unahitaji simu, unahitaji na mic. Vitu vya msingi ambavyo mtu unatakiwa uzingatie unapokuwa unatengeneza maudhui ni simu na sauti.
Sasa nadhani unaweza ukaona kwamba hata simu nilionayo ina uwezo wa kucapture video ambayo ni nzuri, na hii ni simu ya kawaida sana. Hii ni Itel S23, simu ambayo inapatikana kwa gharama ya 200,000 tu. Unaweza ukapata quality ambayo ni nzuri. Sasa imagine simu kama iPhone ambayo ni iPhone 15 ambayo unaweza kucapture quality nzuri ya maudhui.
Nitaenda kutumia hichi kifaa kwenye kuonyesha ni namna gani unaweza ukapata maudhui mazuri ya sauti ukitumia hichi kifaa.
Yeah, sasa hapa ninatumia mic. Natumia mic na simu. Kwa hiyo unaweza kuona quality ya simu yenyewe iko vizuri sana. Yaani ninapata picha na sauti ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hupashi kuleta kisingizio. Hata simu ulionayo unaweza kuitumia kutengenezea maudhui na ukapata na ukafikia hadhira ile ambayo umeintend kuifikia.
Sababu nyingine ya kwa nini unatakiwa uwe content creator au influencers katika mwaka 2024 ni nafasi ya kuweza kufanya kazi na makampuni makubwa. Mfano let's say sasa umeshaanza kutengeneza maudhui mtandaoni, content, umeshaanza kutengeneza content, na katika content zako umeweza kuinfluence watu wengi kukufollow na kukufuatilia kwa muda mrefu sana. Biashara nyingi 2024 zina opt kutumia njia za kutumia influencers katika kufikia potential clients au potential au wanunuzi wao wa mwisho kuliko kutumia zile njia ambazo zimekuwa ni traditional, let's say kupeleka matangazo redioni na TV. Although bado ni channel ambayo katika upande wa matangazo au marketing still bado ni option ambayo bado inafanya kazi, ni valid. Haimaanishi kwamba sasa hivi watu hupaswi kupeleka matangazo redioni au TV, hapana. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba influencers ni njia ambayo pia imeonekana kwamba ina work, ni njia ambayo ni rahisi sana, kwamba hata pia ni njia ambayo ni rahisi kutrack ukicompare na mifumo mingine kama ya radio na TV. Mifumo ya radio ni ngumu sana kutrack, yani kuifanyia analysis, kujua kwamba ni watu wangapi wamewatch, ni watu wangapi hawajawatch. Lakini ukitumia influencers, makampuni mengi yameona kwamba ni njia ambayo ni sahihi na ni rahisi kujua kwamba watu wangapi wameview hii video. Mfano let's say mimi bidhaa yangu nataka kufikia watu ambao ni wa kipato cha chini. Kwa hiyo sasa hapa itakuwa ni rahisi kutafuta yule content creator au influencer ambaye ana influence ya watu wengi ambao ni kipato cha chini, au maudhui yake mengi yanaangaliwa na watu ambao ni wa kipato cha chini. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa makampuni kuweza kumface huyo mtu na kumtumia katika kupush product zao. Kwa hiyo pia hiyo inaweza kuwa ni sababu nyingine ya kwa nini kwamba unaweza mwaka 2024 ni mwaka sahihi wa wewe kuweza kuwa content creator na kuanza kutengeneza maudhui. Point nyingine labda naweza nikasema kwamba ukuaji wa mitandao, kwa sababu sasa hivi tunaweza kuona kuna TikTok, kuna Instagram, kuna YouTube. Watu wanaotumia social medias ni wengi sana. Yaani ukuaji wa watu wanaotumia social medias umeongezeka. Kwa hiyo na social media watu wanafuata nini? Wanaenda kuangalia maudhui. Na hiyo maudhui nani anayetengeneza? Ambao ni wewe hapo ambaye unawaza na ni namna gani, ni lini utaanza. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukiweka akilini kuhakikisha kwamba unatengeneza maudhui ambayo yana create value.
Yaani kuwa influencer lazima uwe content creator. Lakini wakati mwingine kuwa content creator haimaanishi kuwa ndo utakuwa influencer. Lakini kuna chances kubwa kwa sababu vitu unavyo create vitaweza kuminfluence mtu kufanya kitu fulani. Kwa hiyo vyote hivyo ukivijumlisha, tunaweza kusema kwamba hata wewe pia unaweza kuwa ni content creator na influencer at the same time. So nimeongea sana, nimechoka. Kwa hiyo nadhani niishie hapo. Kwa hiyo kama utakuwa una comment, una swali lolote namna gani uanze, au kama kuna namna ungetaka ushauri na namna gani uanze, au ungetamani kufahamu video gani nyingine nitengeneze ili niweze kukusaidia kitu fulani, make sure una comment hapo chini, na nadhani nitakuja na video zingine nikijibu au nikielezea pale mahali ambapo nahisi nitakuwa sijapagusia. Lakini kwa yote ambayo nimeongea nadhani yanatosha sana kuconvince wewe kuchukua simu yako, weka mbele na kuanza kutengeneza maudhui ya kitu ambacho unakifahamu au kitu ambacho unakipenda. Au let's say ni mtu wa mavazi, unapenda kupika, unapenda fashion, unapenda tech, unapenda hata udaku, wewe fanya tu. Kikubwa tu uwe ni kitu ambacho kita entertain au kitatatua changamoto fulani. Kwa sababu njia mbili tu za kuweza kupata influence katika kutoka kwa watu. Kuna njia mbili tu ambazo unaweza kuzitumia kuweza kupata influence au wewe tukuita content creator. Aidha utengeneze maudhui ambayo yatamuentertain mtu, au utengeneze maudhui ambayo yatatatua changamoto fulani. Kwa maudhui yote unayoona mtandaoni, uangalie maudhui unayotengeneza yatatatua changamoto fulani au yatamuentertain mtu. So till next time guys, imetosha, nimeongea sana. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.